Naitwa Tiba, nina umri wa miaka 21. Mimi ni mtoto wa kipekee katika familia yetu. Naamini wewe ni mgeni hapa, huyafahamu mazingira ya hapa. Ila waambie, wapigie simu kwamba ujumbe wao umenifikia.
Nimepita vijiji vingi sana, lakini hiki ni wakarimu sana. Nina imani ujumbe wao utaufanyia kazi.
Naamini unanifahamu vyema sana, kwani hata wao wanasubiri ujumbe ni wajibu kupitia wewe.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Sihitaji maongezi na manong'ono yaliyokuwa mengi. Ufanyie kazi ujumbe wangu, sawa?
Ah, sawa.
Pacha wa kwanza na wa pili mara nyingi hufanana, ila namba 1 na namba 2 kamwe haiwezi kufanana. Kwa hiyo sasa nimewapa taarifa, nimeanza na mwizio, nimefuata na wewe. Ujumbe wangu muufanyie kazi. Endapo msipofanyia kazi, maisha yangu mimi mtayaweka leani. Kwa nahitaji muyafanyie kazi kama ninavyowaagiza.
Sawa brother, nimekuelewa. Nitamwita ndugu yangu, nitakaa naye chini, nitamwelekeza yataisha.
Sio tu kirahisi rahisi mambo haya yatakwisha, wakati mimi maisha yangu yanaenda katika shimo ambalo ni kina kirefu.
Nimekuelewa brother, nimekuelewa, nitaifanyia kazi.
Naomba mnipe muda. Na kingine nachokusii na nachokuomba pia, usije ukamwambia kaka mkubwa bado nalifanyia kazi hili.
Nimesubiri kwa muda mrefu sana, lakini ahadi zako hazina ukweli. Hofu yangu usije ukaharibu maisha yako.
Ni kweli nalifahamu sana hili, na mimi linanitisha sana hili jambo. Nalitamani na mimi nilifumbue hili na mimi niwe katika maisha ya amani. Ni kweli linaniumiza sana, ila wale vijana mimi bado naamudu, kwa na imani nao.
Jiangalie, mimi nimekuja kwa upendo tu, nimekusubiri kwa muda mrefu sana na muda uliobaki ni mchache sana. Jitahidi lifanyie kazi ili jambo likae kwenye mstari.
Sawa, hilo kwangu mimi halina shaka. Nalifanyia mikakati juu na chini, usiku na mchana, usingizi mimi siwezi kuupata kamwe. Ili mradi ili jambo liweze kwenda sawa, ili mradi hata mimi niwe na amani, niwe napumua, maana nimekuwa nimewekwa kwenye mabano usiku na mchana kiukweli. Yaani nashindwa hata kuipata raha ya kula, kuingiza tonge mdomoni mwangu. Ila linaniumiza sana. Ufumbuzi wake kila nikijaribu kulitafakari nilifanya, najitahidi sana, ila bado linanifumba. Ila sikukatishi tamaa kuhusu hili jambo. Ila mimi nipo tayari, nitapambana kadri ya niwezavyo. Nitamwaga paka damu yangu ili mradi jambo liende sawa.
Kila jambo inatakiwa lifanywe kwa wakati ili kila kitu kiweze kukaa sawa, lakini unavyozidi kuchelewa unaweza ukaharibu maisha yako.
Hamna shaka juu ya hili.
Nipo tayari na nitalifanyia kwa juhudi zangu zote.
Haya, mimi nimekuelewa, ila hii ni kwa ajili yako.
Ni sawa
Masaa 6 tofauti na masaa 24. Ni masaa 7 sasa. Nimeamua nije kuifanya mwenyewe kazi.
Ni kweli nimeongea naye, lakini ananipa siasa tu.
Siasa gani ambayo yeye anayekuletea?
Sijui ananidharau kwa vile mimi ni mtoto wa kike.
Kwa hiyo nukubaki yaninya. Maana ni mweni na mwene apatanga nengana nyai.
Bora iwe hivyo, maana mimi mwenyewe nimevumilia, nimechoka sasa. Kila ninapoonana naye ananipa kalenda tu.
Manake nengani mwana anibona kati mwana nchene. Nengana mwana nchene. Kwa hiyo umakie. Chaki tumbu ile mbatanga nepa kukiomwa. Ngauyo ine kwale.
Nimesikia, nitamtafuta ili nionane naye, niongee naye kwa mara nyingine.
Sina masiala kwa hili. Mimi watanijua mimi ndo nani. Alongo bake bapaichaka.
ndugu yangu, bora hata nilivyokukuta.
Mama.
Yaani nimekuja na udaku, afu udaku oji, na udaku oji kuhusu yule ndugu yako.
Babu, mimi na ndugu wengi, zungumza ndugu yangu gani?
Ndugu yako yule mgeni mgeni fulani hivi, Shalo si Shalo, mbabe si mbabe, mtemi si mtemi, si unamjua yule? Wewe mwenyewe unamfahamu, kaja juzi juzi tu kijijini kwetu hapa. Anapiga watu ovyo, anapigana na mtoto mdogo kule barabara ile ya Kisimani kule. Baba kapiga ngumi, sijawahi kuona. Yaani ile kitu cha kupiga ngumi pup pup, mtu anatua kule. Leo ndo baba kapiga ngumi. Yaani ile ngumi kama hajaua yule kavunja taya.
Sikiliza babu. Sawa? Nimekusikiliza kwa makini sana. Ila utakachokuja kuwa unachozungumza kikaa tofauti na unavyozungumza. Mimi na imani mimi na watu tutaelewana.
Kwa hiyo mimi ni chizi.
Hapana.
Sisikii.
Hapana.
Sioni.
Ra asha. Nikaja nikagundua kuwa ni tofauti na yuko unachokizungumza. Mimi na imani mimi na tutakuja tugombane. Na tutakuja tugombane pakubwa sana ndugu yangu.
Mimi na wewe nakuletea udaku hii malangu ya ngapi? Nakuletea udaku aina ngapi? Kwa nini unashindwa kuniamini kwa hili? Mwambie ndugu yako hiki kijiji kina watu na kina wazee. Mwambie, yani yule kapiga mtu, kapiga. Mimi mwenyewe kapiga, unajua kupiga?
Sawa, nimekuelewa. Acha nilifanyia upelelezi na nikaja nikagundua kuwa ni tofauti. Mimi na imani utanichukulia tofauti sana na hutokubali nini nitakachokufanya.
Naamini kabisa leo hata kwako ufiki, polisi wako njiani.
Bernard, nini ndugu yangu unafanya? Nilikwambia nini ndani ya mji? Usifanye tukio la aina yoyote bila kunishirikisha mimi kwa sababu ndo ndugu yako wa karibu.
Wenga utangite balo bantu balo bana batini pangane. Utangite we au ndalongela bai.
Mimi ndo ndugu yako, hamna mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwa sababu mimi ndo najua matatizo yako wewe. Angalau unafanya matukio bila kunishirikisha mimi, ndo nini sasa Bernard unafanya?
Asani, usije kuona wewe unaongea, mimi yoyote yule dogo yoyote atakuja kunizingua mimi, lazima niseme naye. We vipi?
Unakosea sana ndugu yangu. Tena unakosea sana. Sio hivyo Bernard. Ungenisikiza nini mimi nataka kisha ndio ufanye.
Nisikilize Hasani, ili unayelifikiria wewe, madogo yoyote atakuja kunivuruga mimi, lazima niseme naye. Wewe unatetea kama nani?
Unakosea sana ndugu yangu. Sio hivyo. Kuwa kwanza mstaarabu, nisikize mimi nini nataka. Kwa sababu mimi ndo rafiki yako pekee. Leo hii unafanya hivyo, mimi unanipa kwenye wakati gani ndugu yako?
Nisikilize Hasani, wamakutila katala kafaru lazina umri kitabu. Mimi ndo mwamba, hakuna mtu akunizingua. We vipi wewe?
Sio hivyo Bernard bwana. Unakosea sana ndugu yangu. Ila sawa. Acha tuone kitakachotokea. Ndani ya kijiji mimi na imani kuna watu.
We pita hivi petanya. We vipi wewe unakuja kuleta yako habari zako hizo sioeleweka? We vipi wewe? Watu wengine tumeshavurugwa sasa hivi. Unasikia poa.
Sikia.
Nimetoka kumwambia ndugu yako. Matukio anafanya ndugu yako. Matukio anafanya ndugu yako yatakuja kumgharimu ndani ya kijiji chetu. Anafanya umji kama ni wa kwake yeye, anafanya matukio anavyotaka yeye. Kwa hiyo kitakachoendelea hiyo juu yake, na atafanya anavyojua yeye. Ila watu hawatokubali.
Sikiliza, wewe aliyekupa taarifa ni nani? Umwambie yule jamaa aje hapa.
Mimi mwenyewe nimestukia tu, sio kama nimemwambia.
Sio kama hujampa taarifa, wewe umempa taarifa, yeye atoke tu huko aje tu. Wewe umetoa taarifa na umemwambia maneno mengi, unaonekana mdomo wako ndio utakuponza wewe na unaponza watu wengine katika hiki kijiji.
Ndugu yako mwenyewe unamjua. Nisingemwambia angeanza na mimi.
Sio kisa mipaka ya kijiji tu ndio yeye aje kukua na watu wengine, hapana. Yaani wewe unaonekana kuna maneno mengine umeajaza yako mengi. Sasa nisikilize, hiyo habari yako uliyopeleka huko na huyo ndugu yako aliyekuja hapa, matatizo yanayotokea hapa, wewe ndo chanzo.
Sikiliza nikwambie, kitu ambacho kinaongoza kuua watu duniani ni mapenzi, mipaka na mgogoro wa ardhi. Kuwa makini, jitahidi ili uweze kufikisha lengo.
Vipi, mbona unakuwa mnyonge sana ndugu yangu?
Kawaida tu kaka, hamna chochote.
Kawaida vipi? Hivi kawaida ndio inakuwa kama hivi?
Sasa ndio hivyo, mimi kaka nishakwambia kawaida tu.
Sio kweli. Hii sio kawaida. Kwa sababu wewe hauagi hivi wewe.
Sasa kumbe kaka, mimi nakuaga vipi wakati nakwambia mimi nipo kawaida tu? Kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi nakwambia nipo kawaida.
Sio kweli. Haviniingia akilini kabisa. Sio kwa ukimya huu mdogo wangu. Hebu funguka kwanza, nimekupata jambo gani?
Na hamna kaka, mimi nimekwambia mimi nipo tu kawaida, hamna jambo lolote wala sina shida yoyote. Ningekuwa na shida mimi kaka nishakwambia. Mimi niko sawa kabisa.
Haya, kama upo kawaida sawa. Lakini mimi sijazoea kukuona ukiwa katika hali hii.
Ila kaka, mimi kuna shida hapa, nataka nikuelekeze jambo mara moja.
Wewe ulisema hauna shida wewe.
Na
Ulisema huna shida.
ndio hivyo ndo nakwambia sasa, mimi hapa nina shida moja, au na tatizo. Maana cha kwanza hapa nilipo mimi mdogo wako mimi nishaumia.
Unataka
Tena nimeumia kweli kweli mimi mdogo wako.
umeumia nini?
Mimi mdogo wako nimepigwa.
Umepigwa?
Nimepigwa ndio bila kosa lolote. Si unaona eh? Unaona mpaka mimi nang'oka.
Wewe?
Sasa mimi kaka umri huu wa kuitwa babu. Umri huu wa kuitwa babu.
Asalala kweli, kabla hujafa hujaumbika. Meno matatu.
Ndio hivyo kaka, nakwambia mimi nimepigwa, nimeumia tena nimeumia kweli kweli.
Mama yangu. Kwa umri huu wewe meno hayataota tena.
Ndio kinachoniuma sasa, mimi umri huu naanzaje kuitwa babu?
Kwa hiyo aliyokupiga nani?
Sio kuna jamaa mmoja hapo nani huyu Tiba.
Sababu?
Kaka, mimi sijafanya lolote na wala sijakosea chochote.
Kwa kawaida Sele, mimi hivyo vitu haviniingia akilini hata mara moja. Hauwezi wewe ukapigwa pasipokuwa na sababu yoyote. Sijui unanielewa bwana. Hebu niambie mimi, ulimkosea nini huyo jamaa mpaka akakuvua meno tatu?
Hamna, mimi sijafanya chochote kaka, nakwambia ukweli. Sijafanya chochote.
Sele, mimi sikuelewi kabisa Sele.
Sio unielewa, utanielewaje kati kaka mimi nakwambia mimi nishaumia eh.
Sele, hebu funika kwanza mapengo yako hayo. Unavyonionyesha hayo mapengo unanitia hasira sana. Alafu nikikumbuka ya nyuma. Sele, huwa nakuambiaga kwenye maisha, usipende kujiamini sana. We ni mtoto mdogo sana kwenye dunia. Kila siku wewe unachelewa kurudi nyumbani. Kila siku wewe ni matukio tu. Sasa leo umekutana na wajanja wenzio. Wamekusugua.
Jaribu kuishi na watu vizuri.
Kaka tuachane nayo, mimi nakwambia mimi.
Wewe umemfanyia nini yule?
Nakwambia kaka tuachane nayo, mimi nimeshaumia. Tunafanyaje kaka? Unanisaidiaje? Mimi mdogo wako unapigwaje kama hivi? Hebu angalia.
Hebu funika kwanza domo lako.
Ah.
Nimeshakuambia kwamba tutaenda mguu kwa mguu. Huyo mtu mimi simfahamu. Mguu kwa mguu utaenda kunionyesha yule pale. Sasa maswala yote, majukumu yote nitabaki nayo mimi.
Sawa kaka, lakini mimi nitakuwa nyuma yako.
Wewe usijitie uchizi. Angalia kauli zako unazozungumza. Alafu wewe nilishawahi kukukanya sana. Yaani bora ungekuwa hata mtoto Idi. Manake huna faida. Si unanielewa hapo? Wewe utatutia hasara kwenye familia yetu. Yaani nahisi hapa kuna tatizo limetokea ndio maana imekuwa hivyo.
Kaka.
Sawa, huyo aliyokupiga si unamfahamu?
Ndio mimi namfahamu.
Unamfahamu eh?
Jina lake namfahamu, sura yake naijua.
Sasa nenda mezani, pale mezani. Alafu wewe jeuri wewe. Kachukue shilingi 1000, kanunue dawa ya maumivu. Alafu mimi kuna kazi naenda kuifanya. Nikisharudi jioni hapa tutaambatana mimi na wewe mguu kwa mguu. Ukanionyeshe huyo mjinga aliyefanya hivyo.
Nimekuelewa kaka.
Dawa.
Sawa kaka.
Ndugu yangu, kwa nini umekuja bila ya taarifa? Haukunipa hata taarifa yoyote kama unakuja.
Ina maana mimi nina haja gani ya taarifa kama ninaporudi nyumbani kwangu?
Hapana, sisi ni wanafamilia, huwa tunashirikiana kwa mengi sana. Kwa hiyo unapokuja bila kutoa taarifa, hata sisi tunashindwa maandalizi makubwa ya kuja kukupokea ndugu yetu.
Nimekuja kwa ajili ya maeneo ya wazazi wangu. Sawa?
Unajua kaka, jali utu kuliko kitu, utaishi na watu kuliko hivyo unavyotaka wewe kuyaendesha maisha ya kibabe, kutaka kuzipata mali kibabe. Tufanye busara na usiasa ili mradi sisi tupate eneo letu pasipo kugombana kati ya sisi na hawa jamii ambayo inatuzunguka.
Maana wenga ushindi ule nenga mbafatilia. Maeneo gatate bango, mabango gote mbafatilia na maana utokite upambakia.
Ila tambua kama mkubwa, unaweza ukaua watu, unaweza ukatoa shingo watu, unaweza ukaumiza watu na ukavunja miguu watu pasipo kupata mafanikio. Inawezekana leo wewe tukaenda kukuta huko polisi. Sasa uona nani akuja kukutoa kama sio sisi ambao unatuona sisi tunakushauri la busara, unatuona sio watu. Japo wewe ni mkubwa, sisi wadogo kwako. Lakini sasa ili tulifanye tu kidogo kidogo kwa siasa nyingi, mbona unafanikiwa? Wapo wangapi mbona wamefanikiwa kuliko utemi na ubabe ambao unataka kuleta?
Na kama serikali imeshindwa kufuatilia jukumu la viwanja maeneo ya wazazi wangu, watanijua mimi ni nani.
Unajua nini? Unajua unavyopandisha sauti juu na kuwa mwenye kibesi, siku koloma, unanitegemea mimi utapopata matatizo mimi ndiye kukusaidia. Ila nakupa taarifa, kamwe mimi hutoona huu mguu wangu unakuja kukanyaga polisi au unakuja kukanyaga sehemu ambayo wewe utapofunguliwa mashtaka umeua mtu. Mimi simo, lifanye jukumu lako peke yako. Mimi nakuacha kama ninavyoondoka hapa nakuacha, na unapopata matatizo mimi nitakuacha hivyo hivyo. Usije ukanishirikisha.
Sasa na mali ambapo nikiipata usije kuhusika na kitu chochote. Mnakaa sio today brother, tufanye hivi hivi hivi, unakuja kuniambia nitetee upuzi. Oa serikali mimi ndo watanijua mimi ni nani katika maeneo yangu. Lazima nitapata eneo langu. Bavu.
Bwana ndugu yangu mguu wako kwa wewe. Mimi haiwezekani nafikia hatua hii mpaka naumia kwa sababu ya kwako wewe. Wakati mimi nahama kutoka huko juu na hamia bondeni, wewe ndiye mtu pekee ulikuwa unajua wakati mimi namshauri blaza yangu. Sasa wewe umetoka hapa na kimbelembele chako umeenda kwa kumwambia tiba mpaka mimi nimefikia hatua hii ya kuumia kiasi hiki. Hebu niangalie. Mimi mlio kitoa wangu kweli? Umri huu wa kutoa bao. Yote ya chanzo ni wewe.
Hapana ndugu yangu, mimi sijamwambia mtu yoyote kitu chochote.
Hakuna cha hapana. Yeye amepajuaje?
Mimi sijamwambia chochote, siwezi kuelewa.
Amefikaje nyumbani ambapo nilipohamia?
Mimi siwezi kujua. Siwezi kujua kabisa.
Sio hujui. Mimi najua wewe ndo mtu pekee ambaye ulimwambia kwa sababu hamna mtu aliyekuwa anafahamu zaidi ya kwako wewe.
Oya dogo, sitaki dharau.
Wewe unajua na wewe msela, si ndio?
Hapana, sio msela. Ila mimi
Wewe unajua na wewe msela, si ndio? Na huo ni mwanzo tu. Na hapo ndo kwanza hiyo ni trailer nimeanza. Bado nina kazi na wewe. Kila ninapokuona, yaani ukiniona tu kaa mbali kabisa na mimi.
Tunafanyaje? Kaka mpaka sasa hivi yupo katika serikali ya kijiji.
Kumbuka mimi nilishamwambia na nimeshamkanya sana kuhusu hili tatizo, na nilishamkataa toka mwanzo. Kwa hiki anachokifanya mimi sitoshirikiana naye.
Huu sio muda wa kumlaumu. Kinachotakiwa sisi tushirikiane ili tuweze kumsaidia ndugu yetu.
Yaani mimi ninue mguu wangu kwenda kumtoa ndugu yetu. Nilishamwambia sheria ni msumeno, inakata mbele na inakata nyuma. Penye ukweli, uongo ujitenga na ukaa pembeni. Alichokifanya ni uvunjaji wa haki za kibinadamu. Sitokaa kumsaidia katika hili.
Sawa, yeye amefanya, ila amefanya kutokana na uchungu wa mali zetu.
Uchungu wa mali, uchungu wa mali ndo apige vijana, awaumize vijana, awatoe shingo vijana eti kisa ni uchungu wa mali. Hebu tupitie ngazi hadi ngazi katika kupata haki ya familia yetu. Ndio maana mimi nilikuwa mstaarabu na kuwakanya wale vijana kidogo kidogo. Niliwafata kibusara, niliwafata kiungwana, ili jambo hili liende taratibu taratibu. Ila yeye sasa alivaa sura nyingine na kufanya maamuzi aliyoyafanya kuwapiga. Sheria ishamweka katika mkondo wake.
Tambua yule ni ndugu yetu. Haipaswi sisi tumwache akae kule. Tujitahidi ili tuweze kumsaidia ndugu yetu.
Je, wale aliowapiga sio ndugu zetu?
Sawa, ni ndugu zetu, lakini kama anakosea inabidi wakanywe. Hapa cha kufanya tuangalie jinsi gani tunaweza kwenda kumtoa ndugu yetu.
Mimi sipo radhi kwa hilo. Sipo radhi kabisa kwa hilo. Sitosubutu tu kufanya. Yesi ndo alikuwa anasema kanongalagane, kanongalagane, si ndo alikuwa anasema yeye?
Tiba, naomba unisikilize. Tambua hapa unaongea na dada yako au umekuwa sasa hivi?
Sio kukua, lakini maneno yake yale mawili mawili, maana yake akili yake inaonekana sio sawa, kwa sababu alikuwa anaongea hadi maongezi yake hapo, huku anaongea Kiswahili, huku
Tiba, umekuwa sasa hivi unamtukana hadi kaka yako.
sio kama kumtukana. Mimi ukweli, hii sheria iliyomfuata iko sawa. Mimi sipingani nao, ila sisubutu dada. Mimi sio kama nakupandia wewe kichwani au mimi ni mkubwa zaidi ya wewe, hapana. Mimi niko chini, lakini kwenye haki tunaangalia haki. Haki haimlengi yoyote, awe ndugu asiwe ndugu. Mimi sishirikiani naye kwa hili.
Naomba unisikilize. Kinachotakiwa sasa hivi ni tutoke hapo tuweze kumsaidia ndugu yetu, sio kulaumiana.
Siendi. Siendi.
Uendi, si ndio?
Ndio.
Ushaota mapembe, umekuwa siku hizi, si ndio?
Sio nimekuwa kwa alichokifanya. Na kwa alichokifanya siendi tu na sikanyagi.
Hoya Tiba, unajua mimi na wewe hapa kijijini naweza kusema tumeishi toka siku nyingi sana na tunajuana vilivyo kabisa, lakini cha ajabu ulichonifanyia Tiba.
Nimekufanyia nini?
Tiba, unajua watu wazima huwa tunazungumza kitu kwa kuelewana. Unajua, unafahamu ninachomaanisha. Wewe umempiga mdogo wangu Sele
Hapana.
na umemvunja meno matatu.
Kiukweli labda tu nikuweke wazi katika hili. Aliyempiga mdogo wako si mimi, bali ni ndugu yangu yule kaka yetu mkubwa. Na chanzo cha kumpiga mdogo wako ni ile hali ya kugombea mali, kwa sababu wadogo zako wameuza mali za urithi wa familia yetu. Lile shamba kubwa la kule juu wameliuza kwa magumashi na wamemuuzia mwanajeshi. Baada ya kumuuzia, mimi niliwafuata kiungwana, kiustaarabu, na nikaenda kuwaeleza, jamani, ili jambo mliolifanya si sahihi. Kwa hiyo sasa lisitisheni kabla hajatokea matatizo. Mara ya kwanza niliwafuata, pia nikawafuata mara ya pili, nikawaeleza ili swala mlilolifanya, mbona ujumbe wangu hamuufanyii kazi, nahitaji muufanyie kazi. Walinitikia tu. Ikafikia kipindi yule kaka yetu mkubwa akasikia kwamba eneo limeuzwa, akanipigia simu, akanitumia ujumbe mara kadhaa, bwana, hilo shamba nasikia limeuzwa, alafu sisi mbona hatuna taarifa na nani aliyeliuza hilo shamba? Nikasema ni kweli shamba limeuzwa, si mimi ambaye niliuza shamba, kuna vijana waliuza, lakini nalifanyia mkakati, nitakupa majibu yaliyokuwa sahihi.
Nikaenda katika ofisi ya kijiji, nikaenda katika ngazi za sheria za baraza la ardhi kufuatilia lile swala. Ila kwa upande wao ulikuwa mgumu sana kulitaka kulimaliza lile jambo. Hatimaye ndo kaka mkubwa akaja. Alivyokuja ndo akafanya maamuzi ya kuwapiga, kuwafanyaje. Ila si mimi, usinihukumu bure ndugu yangu.
Sasa unajua Tiba, maana ya kuwekwa vyombo vya sheria unafahamu?
Unajua mimi nilijaribu kupita kwenye vyombo vya sheria. Ila kaka hakutaka kupita kwenye ngazi za sheria, maana maamuzi yake kama mjeshi, anajiita mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo kikubwa, kwa vile tatizo limeshatokea, tusije tukalumbana, sio tukagombana. Mimi naomba samahani kupitia hili. Naomba sana utusamee ndugu yetu, na tupo radhi kuambatana na wewe kulivalia suruali moja ili jambo, ili mradi tuweze kulimaliza. Tumpeleke hospitali yule kijana ili mradi aweze kupata afya iliyokuwa bora, kwa sababu unajua ameumia, na amepata matatizo mengi kupitia. Na mimi nitakaa naye ndugu yangu, nazidi kumkanya, nazidi kumsihi ili mradi ili tatizo alifanyaje? Alimalize. Alifanyaje? Alimalize. Kwa sasa tusirumbane ndugu yangu. Ukweli ni ulikuwa hivyo.
Tiba, kutokana na ninakufahamu, ili swala tunalifanya fanyaje hapa?
Tufanye jitihada ya yule mdogo wako tumpeleke hata hospitali ili mradi apate huduma za afya za msingi. Kwa hiyo usije ukanilaumu tu mimi binafsi. Mimi mwenyewe nilikasirika kupitia hili swala. Nilianza kule kwa wadogo zako, nikaja nikaa nawaza nikufuate wewe. Niliwaza sana ila maamuzi nilipata nikufuate. Lakini sasa kabla sijakufuata ndo kaka mkubwa akafika. Alipofika ndo akafanya maamuzi aliyoyafanya, ndo unaona sasa hivi mambo yameshakuwa tafakalani hapa kijijini.
Yaani nimekutafuta huko mtaani, kumbe umekuja kujificha hapa.
Mimi hapa nimekuja kukaa tu.
Ehe, habari za kuuza mashamba ya watu.
Nimeuza shamba la nani na umesikia kwa nani hayo mambo?
Wewe umeuza shamba la yule mwanajeshi mstaafu. Watoto wake ndo wamekupiga wewe na ndo umeng'oka meno matatu.
Kwa hiyo kaka, mimi nimekuja kulalamikia nimepigwa, wewe ndo mtu wa kunitetea. Yaani ndo kwanza umeenda lini mnaanza kunijaji mimi.
Sele, Sele, Sele. Ina maana mimi kama kaka yako nina wajibu wa kufuatilia maendeleo yako wewe kama mdogo wangu. Hauwezi ukanizuia mimi kwa hilo. Kwanza ulifahamu mimi ni nani? Mimi ni kaka yako. Yaani mimi kwenda kuulizia swala lako wewe ionekane mimi naenda kuongea umbea.
Kwa hiyo kaka, tayari umeanza kujaji maisha ya kwangu mimi.
Sele, angalia Sele, maisha haya narudia tena. Jana nilikuambia hivyo hivyo. Sele, wewe unauza mashamba ya watu.
Na ndio maana nakwambia kaka, wewe ukuja kunitetea. Kumbe wewe unakaa na yule jamaa kujaji mimi maisha ya kwangu mimi, si ndio? Eti huyu kafanya nini kafanya nini? Kwa hiyo mimi tena nionekane nina mipaka ya kufanya kitu, yani siwezi kufanya kitu bila wewe. Eh? Yaani mmeanza kunichunguza tena baada ya kwenda kunitetea.
Kelele wewe. Mimi kama kaka narudia tena. Mimi kama kaka yako nina haki ya kufuatilia kwa nini mdogo wangu amepata matatizo kama haya. Au mimi jukumu langu nini kwako? Nikuache tu hivi hivi. Wakija wakikubonda wakikuua.
Wanibonde mara ngapi kaka, kati nakwambia mimi nimeshaumia? Eh? Au unataka mimi wanibonde vipi?
Sasa hiyo tisa kwa tabia ulioifanya kwa mtu mwingine, unajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Unadiriki kuuza maeneo ya watu, unaweza ukapigwa na ukafa kabisa. Yaani wewe
Haijalishi hata kama ungekuwa wewe ni kaka yangu, lakini huwezi ukawa unipangia mimi mipaka ya cha kufanya nini, eti nifanye hivi nifanye hivi. Yaani wewe ulikuwa mtu wa kwenda tu mimi kunitetea. Ila wewe si unanitaka mimi mtoto ile kwa sababu mimi naonekana mtukutu. Sasa nakwambiaje? Hapa ndo mwanzo tu naanza, yani kijiji mimi naliamsha na hakuna wa kunizuia.
Sele,
Achana na mimi.
wewe usijifanye chizi wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi hiki ndo unachoona kinachonistahili, si ndio?
Hapana. Ila nilishakukanya mara kadhaa, hukutaka kunielewa. Ulikuwa unapuuzia mwenyewe. Ungelifanyia kazi ujumbe wangu niliyekupa, hata hilo lisingekukuta.
Kumbuka nilikuwa nakuheshimu sana kama kaka yangu wa tumbo moja, yaani kama tumezaliwa tumbo moja na mama yangu mimi. Leo hii wewe mimi nakuja kunitokea tukio na ndugu yako, yaani wewe ndo kwanza unafurahia.
Siku zote anasema wahenga, ukidharau mwiba siku zote ndio unayekutoa tende. Nilikukanya, nilikufuata mimi kama mtoto mdogo.
Nikakueleza, Sele, ili jambo unalolifanya, ili uliolifanya ili nahitaji sasa ulirejeshe nyuma ili mradi mambo yasiyo tofauti. Nikakufuata au sikukufuata mimi?
Kwa hiyo unachekelea kabisa mimi kuumia, si ndio?
Ndio maana nilikufuata kukueleza ili achana nalo. Mimi nipeleke ujumbe uliokuwa sahihi kule. Lakini ukutaka kunizingatia. Maana yake ulikuwa unatafuta na maana kuyatafuta ndio maana kuyafanyaje? Kuyafanyaje? Kuyapata. Kwa hiyo umeyapata.
Kwa hiyo kumbe nao umeshiriki.
Sio nimeshiriki, yani hilo nyewe umelitafuta mwenyewe.
Wewe na ndugu yako lenu moja, si ndio?
Umekaanga ubuyu ndio utafune.
Ah, kwa hiyo wewe na ndugu yako la kwenu moja, si ndio?
Wewe utafanya nini? Usinipande kichwani, nisikilize bwana.
Anauliza kwanza wewe na ndugu yako la kwenu si moja?
Bwana naona unanipigia makelele. Sihitaji makelele.
Mimi nakupigia kelele, nakupigia kelele.
Hai. Mambo ya makelele mimi sihitaji. Unajua ungezingatia mwanzoni, usingekuja kunipigia.
Nakupigia kelele. Na mimi nakupigia kelele wewe. Nakupigia kelele.
Rafiki yako amepata na matatizo, kuona kuomba twende ili tukamsaidie.
Rafiki yangu ni mbishi sana na si muelewa kuelekezwa kitu akaelewa. Nishakaa naye chini zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini hakutaka kunielewa. Leo hii unanifuata unataka nimsaidie, namsaidia saidia vipi wewe rafiki yangu?
Huu sio muda wa kulaumiana tena. Na kuomba mimi twende tukamsaidie. Rafiki yako ashakuwa ndani sasa hivi.
Huyo ndugu yangu hajataka urafiki na mimi, na ningekuwa rafiki wake wa dhati angenisikiza nini nataka au nini naongea naye, lakini nishaongea naye zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, hakunisikiliza hata mara moja. Naona sasa matatizo anakutana nayo ni ya kwake mwenye binafsi kayataka.
Tambua yule ni rafiki yako. Usimwache, twende tukamsaidie.
Hata kama rafiki yangu wewe ni ndugu yako, angalia njia gani unaweza kufanya ili mradi uweze kumsaidia. Mimi kwangu hapana.
Usifanye hivyo. Tambua yule ni rafiki yako. Basi fanya usimsaidie yeye, fanya kama unanisaidia mimi. We nisaidie mimi, twende tukamsaidie ili aweze kutoka.
Bah,
Na kuomba mimi, naomba twende ukanisaidie. Fanya kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya yeye.
sawa,
Nashukuru kama umenielewa.
nitajua jinsi gani nitafanya mradi tumsaidie, ila bwana da, ndugu yako mbishi sana.
Sawa, mimi nashukuru.
Jamaa mzee.
Nani mzee?
Si wewe?
Unayemwona mzee nani? Rudi kwanza hapa. Wewe unayemwona mzee nani?
Wewe.
Na vigezo mimi vya kuitwa mzee.
Si mapengo hayo?
Kwa mimi mzee.
Eh.
Sele, Sele, Sele.
Wewe, acha kabisa.
Niache!
Hamna.
Niache!
Wewe.
Kaka niache! Kaka niache!
Sele unajua wewe.
Nakubali vipi mimi kudhalilika?
Wewe Sele, wewe. Wewe unataka fujo.
Kaka niache kwanza.
Wewe unadiriki kufanya fujo na mapanga.
Kaka niache kaka.
Tulia, acha panga.
Yaani mimi nizalishe mtu kama yule tikisa mimi na mapengo.
Achia kwanza wewe.
Aanze kuniita baba wakati mimi na mapengo.
Wewe Sele umefika hatua hiyo unashika na mapanga watu.
Kaka niache. Ah. Kaka niache kwanza.
Siwezi kukuachia.
Kaka niachie.
Achia panga.
Kaka niache kwanza kaka.
Sio kweli. Siwezi kukuachia.
Nilikwambia kaka. Kijiji na kiwasha moto na hakuna atakaye uzima. Kaka kwa hiyo naomba uniache kaka, niache.
Wewe Sele, utakuwa matatizoni Sele.
Bora tu niwe matatizoni lakini kaka niache nimalizie kwanza.
Hebu achia kwanza panga hili.
Ah.
Achia panga. Wewe unaona wapo nani wenzako wewe na mapanga?
Kaka niache bana. Ah.
Wewe unaona kama dunia kwako mdogo wangu. Acha ujinga kabisa. Hebu nyanyuka.
Kaka ungeniacha tu mimi ningemalizia bana kaka. Ah.
Wewe kama unataka ugomvi usipigane hivi hivi, wewe si umeng'olewa meno wewe.
Na nilikwambia mimi kaka. Kijiji kimi na kiwasha moto.
Hebu chukua viatu tuondoke nyumbani.
Na hapa bado ndo kwanza tu nimeanza. Lazima tu mimi namtafuta tena, lazima nimkamate. Na nikimkamata mimi simwachi naua.
Sele, chukua viatu kwanza. Tuondoke nyumbani. Habari za kijingajinga hapa hakuna.
Vipi ndugu yangu, unawasha?
Rafiki yangu ulichonikuta. Wewe acha tu. Mimi nimepigwa mabapa. Na yule chali yule alongo kameno yule.
Unamaanisha yule bwana mdogo ambaye alipigwa mangumi na mateke na ndugu yangu mpaka kang'oka meno?
Na isa atakuwa ndio huyo kwa sababu mimi yani kanipiga mabapa, yani mimi mtama, si umeona? Kwa sababu mimi yule mimi ni rafiki yangu mkubwa.
Yule atakuwa siku hizi anavuta na bangi zake zinamwendesha. Mimi juzi tuona hili kanikosa na panga yani. Yaani alinidhamiria kabisa kuniua. Ila yule dogo tusipompeleka katika kwenda kumripoti katika serikali ya mitaa atatusumbua.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo, lakini kwanza nikasema ngoja nikute wenzangu. Kwani kaka yake yule taarifa anayo?
Kaka yake mimi sifahamu kama taarifa anayo, ila mimi sijawahi kumpa, lakini isije akatokea hapa akatusikia, mimi naliogopa panga bwana.
Ila nalo neno. Eh bwana poa.
Yaani Sele mdogo wangu, yani mimi sikuelewi kabisa yani. Mimi nimechoka kila wakati na kufuatilia wewe kuhusu swala hili hapa hili. Angalia sasa kilichotokea pale. Ungekuja kuua pale.
Kaka, mimi nakuzalisha kwa lepi? Eh? Kwanza kaka, wewe hujui kiasi gani mimi umenikera. Huwezi kunizuia mimi mtu anayetaka kumuua. Unajua mimi kanifanya kitu gani? Mimi sio babu. Hawezi akanicheka mimi. Yaani kisha kukumbuka mimi watatu ndio anakemea aanze kunicheka. Yaani haya tu haya. Ndo aanze kunicheka kunitamii babu kweli?
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu Sele. Sele, angalia maisha. Wewe unawatishia tishia watu na mapanga, wanataka kukata kabisa pale. Ungeua pale. Yaani wewe bila mimi pale tungekuwa tunazungumza mengine hapa sasa hivi.
Na sio kuzungumza, mimi nilikuwa naua. Yaani sina masiara kabisa. Sipendi mtu mimi kunicheka cheka. Kwani mimi nimependa kung'oka meno umri huu?
Sasa utani ndugu yangu ndo unataka kufanya utagombana na watu kwa ajili ya utani?
Kwa hiyo mimi niendelee kuchekwa, si ndio?
Chukulia kawaida tu mdogo wangu.
Sio nichukulie kawaida, mimi niendelee kuchekwa?
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua hichi unachokifanya kitakuja kukuweka kwenye matatizo. Unakumbuka baba mdogo mwezi wa Ramadhani uliopita, hasira zake za kijinga zilipelekea kuua mtu pasipokuwa na sababu.
Kwa nini kwangu? Kwa nini inakuwa kwangu? Nilianza kufunga vizuri, chungu cha kwanza, chungu cha pili, sijui ametokea wapi huyu Ibilisi. Amekuwa mtu wa kunikosea mimi tu, mimi tu. Kila jambo baya analielekeza kwangu, ili mradi tu aharibu swaumu yangu. Anasababisha mimi nashindwa kutubu dhambi zangu mimi kwa Mungu, dhambi zangu kwa Mungu mimi nashindwa kutubu kwa sababu yake yeye. Yeye nani? Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua kama ifunga yangu itakubalika ama haitokubalika. Lakini kwa mimi Muislamu niliyetimia kabisa, siwezi nikafanyiwa jambo baya alafu nishindwe kulipiza. Ubaya ni unalipwa kwa ubaya tu, na wema utalipwa kwa wema tu. Nitaharibu hizi siku nyingine za kufunga, lakini nitahakikisha ubaya huu nitaumaliza. Muislamu unapoonewa huwezi kukubali kufa yako. Mimi nimelelewa kwenye dini ya Kiislamu, nimesoma madrasa, ninafundishwa kabisa kwamba Muislamu unatakiwa usimame katika nguzo. Mjinga mmoja hajanisumbue. Je, akitokea mamia na maelfu nitawafanya nini? Alafu namchekea tu. Anakuja ananiletea mashetani, ananibadilikia, ananibadilikia kwa wanawake wangu, ananibadilikia, ananiongezea dhambi tele, ananibadilikia, mbaya zaidi aniheshimu. Hata mwezi huu nimeamua kufunga, Mwenyezi Mungu nimwombe anisamehe dhambi zangu, yeye ananikazia.
Uislamu hautaki mtu we mwoga. Walahi, ningekuwa hata na mabomu ama nipo katika jeshi lolote, nipo serikalini kitengo, nimeteuliwa, hata niko zamu na ama na gobole na ama na bomu nalipuka naye. Islamu hataki kuwa dhaifu. Mtoto mdogo yule mlaini kabisa yule ananitegea mitego ya ajabu. Mimi Mungu, funga yangu naijua. Mtanisamehe sana mwezi mtukufu, nitatubu hata mwezi unakuja, hata mwaka mzima nitakaa na tubu, lakini hiki kiumbe hiki kinachojifanya kimekomaa, hiki kiumbe kinachojifanya yenye ni jabali, nitakinyoosha hata kwa lula, nitakikong'ota kweli kweli, nitachuma dhambi kupitia yeye nyingi tu kede kede, na kama nitachuma thawabu kupitia yeye kumtandika ukafiri, nitazibeba thawabu nyingi kumtandika ukafiri. Kafikia kipindi amenibia mpaka kanzu za kwenda msikitini. Mimi naenda msikitini na kanzu moja, ndoo yangu ya maji ya kunywa naeka dawa usingizi. Mimi sisikii hata zile adhana za saa 11 kwenda kuswali, unaniwekea dawa ya usingizi mimi nilale nisikumbuke Mungu. Unaleta wanawake chumba cha jirani, unanikomoa, wanapiga kelele, mama niwe, unaniua, unaniua, unaniua. Funga yangu inaenda wapi? Mimi zile sauti, mimi mwanaume nasikia kabisa, nasikia mimi ananiharibia saumu zangu huyu. Huyu kwani nani huyu? Huyu nani? Wallahi bilahi la asuli, mimi nitakufa naye. Nitakufa naye huyu. Ananiharibia saumu zangu, mimi namwangalia bibi. Siwezi, najiona kabisa moyo wangu unakataa, mimi siwezi kukubali kuonewa na huyo mtu mmoja. Sasa yeye kama alisema huu mchezo ndo unaanza, Wasambaa wanakwambia kama mbwai mbwai, huu mchezo uishi hapa, nalimaliza. Yeye kamwaga mboga, mimi nitamwaga ugali.
Eh bwana kwa huu mwezi natafutwa. Maajabu, Chilo kanitafuta mimi. Tuje kufuturu. Ayayayaya, hii neema hii. Kweli huu mfungo. Hii neema gani? Jamaa kweli ananipenda huko. Mtu ananipenda kweli kweli. Yaani najiona marafiki wote kaniona mimi. Mimi kweli superstar. Kweli mimi Ronaldinho Gaucho.
Albab!
Oh, babu.
Ala Albab.
Naam bwana.
Nisamehe sana.
Ehe.
Usione mambo yachelewa. Waswahili wanakuambia mambo mazuri hayataki haraka.
Slow slow.
Slowly but sure.
Kweli.
Ninavyohangaika hivi mtoto wa kiume mimi.
Ehe.
Usione nakuja na taratibu taratibu, lazima nijiandae. Samehe bure bwana.
Haya bwana.
Lakini leo mambo mazuri utayapata.
Kweli.
Isitoshe mimi mtoto wa kiume bwana. Lazima kidogo mambo yanakuwa slow slow.
Kweli.
Lakini nakuahidi leo Bahalbabu, leo wala vitu vitamu.
Naam. Upindo.
Shehe, leo mimi nimepika bwana. Oho, ngoja nakuja na madikodiko utayaona.
Ah.
Leo wala vitu vinono.
Kweli.
Sijamaliza bwana, ndakuandaa tu.
Yaani nimeona chupa tu ile sufuria tu. Vinono.
Nalejea. Nalejea. Nalejea.
Walegea.
Mimi sio kutafuta bure bwana. Nimekutafuta na sababu zangu Albabu.
Umeona? Leo inawezekana nitalala hapa hapa leo. Hatari. Yaani leo nampiga vile vitu vile. Vaka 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 shuti. Sijui maji leo, nikinywa maji poteze nini? Tumbo lijae. Lijae tumbo leo.
Albab!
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 No!
Albabu kwa mbali huko. Majirani wavuta pua Albabu.
Ah!
Wanasema nani wewe tena?
Unatumiza pua mishi.
Albabu wanasifia kwa mbali tu Albabu.
Atabana sana pua. Bwana.
Albabu, unaona mambo haya?
Naona mama.
Mapishi niliyopika leo Albabu yana sifa kemkem.
Ehe. Na
Huwezi kuyapata dunia ya aina yote.
zaidi ya kwako.
Albabu, haya mapishi yanapikwa Uarabuni kwa Waarabu, kwa mangamanga huko, Kwa wasungusi sungusi, mashombeshombe, mapishi haya tukisema Tanzania halbabu wanapika kama Pemba, Unguja, Zanzibari, pwani pwani hizi pwani za Kiwengu.
Aha. Naam. Ah. Eh.
Ehe, ukienda kama Tanga pale, nenda Mombasa kidogo.
Naam. Wetu salamuni kidogo.
Ah, Wazalamu wataweza wapi kupika tambi hizi zimewekwa vitu hadimu shaka.
Kweli.
Anayejua mapishi sio anayebahatisha bwana. Nimeweka iliki zitambi, nimeweka sukari, nimeweka nazi.
Ah, bwana we. Ehe. Mhm.
Tambi hizi nimelikologa. Tambi hizi mwanamke hawezi kupika bwana, hata siku moja.
Hata siku moja.
Vinginevyo enda kuvikuta Tanga, holoholo huwa vikuta Mombasa, ndio chakula kizuri chapikwa hivi.
Ehe. Ehe. Na. Au kwetu salamuni.
Sasa uliza, nimepika na viungo gani?
Ehe.
Shehe, viungo nilivyopika navyo hadimu.
Nipe, nipe, nipe.
Kwanza pita linaanza, nimeweka nazi humo,
Eh. Nawe. Nazi umu.
napika nazi mwenyewe, nakuna kidole miaka hapa tena kwa madoido kama na kasidi vile, kumbe nasumbua natengeneza tambi.
Ehe. Kidolo umekaje? Ah. Ah. Na shingo kama naiona vile.
Nilivyotia nazi hiyo nikapiga na nazi tena ya paki,
Ah, bwana we.
piga nazi ya paki, nikaweka maziwa. Baada ya kupiga maziwa fresh, nikapiga maziwa mtindi, nikapiga na tindi kali,
Ehe. We bwana, subiri bwana, umekana nini?
mtindi mkali ule.
Mtindi mkali. Baba, babu nataka nitoke nduki hao.
Ulipata hofu kidogo.
Ah.
Baada ya kukaa mtindi mkali huo, nimeweka siagi, sukari kwa mbali, chumvi kwa mbali. Yaani chakula hiki hata mtu mwenye presha anakula.
Sema haraka haraka sije kuchacha hivi bwana.
Albabu mi fundi bwana, Albabu mi fundi.
Wewe fundi kweli kweli. Fundi kweli kweli.
Leo nimekupendelea, nakuja kuleta vikombe kwa ajili ya kunywa chai.
Haya bwana baba.
Sawa babu?
Haya.
Wana sika, mbona unisifii bwana Albabu na roho
Bwana wewe unajua subiri nile.
Mie kukuita leo, kukufuata kijiweni kote, kukutafuta kijiwe cha kwanza, cha pili, cha mimi sio chizi bwana.
Eh. Wewe mwendazimu, eti mwendazimu una akili?
Nataka jirani yangu ule vizuri, ule vya watu, wewe tunajua kula vya watu.
Kweli. Eh.
Eh. Una hata haya. Hujakaribishwa. Unafukia tu vyakula. Endelea kukukuluka. Umelwa namna gani mtoto wa kiume? We jela utakaa wewe. Yaani kutoka kidogo kidogo tu nimekwambia leta vikombe. Baba unaona unanikomoa, unafukia mitambi, unafukia mitambi, hujui mimi nimefanya kitu cha namna gani? Endelea kukukuluka.
Nisaidie. Nisaidie. Nitamblesi. Nitamblesi.
Siiti amblesi hapa wala siiti kiolioli. Nakuona ukaa hapo kukuruke mpaka ufe.
Nakufa mama.
Mtoto wa kiume mmelo kama nini?
Nakufa mama.
Hiyo ndo Albert Mulk, kiboko ya melo kama nyinyi.
Wanaijua wana dini yangu mimi. Waislamu wanaijua Albert Mulk.
Nakufa, nakufa, nakufa.
Kufa wewe, kufa mama yako, kufa ukoo mzima. Kama unataka kufa nao, kufa nao ukoo mzima. Kama wote Wamelo kwenu, kufeni wote.
Umenekea nini?
Mbwa wewe.
Umenekea
Nilikuwa nakuangalia sana. Kuna siku ile nimekukaribisha kidogo, umenikomoa, umepiga ubwabwa wote.
siji tena.
Ukaangalia angalia mimi ninavyofunga na tafuta riziki yangu. We mbwa mmoja kobe, hujui kufunga, hujui hata mwezi mtukufu watu hela tunapata wapi? Unakaribishwa kidogo tu unataka kunikomoa mimi. Nimekwambia tunaenda kuleta vikombe. Umefukia mitambi yangu, umefukia mitambi nimetia Albert Mulki. Utakoma.
Taniwa.
Nitakuwa kweli na sio nakuwa nakuteketeza na kufinyanga finyanga na kugilimba gilimba wewe. Yaani dunia utaiona chungu. Siku nyingine hii nyumba tunaokaa pamoja utakoma. Ndio utajua gondo nani. Boya wewe.
Kaite ndugu zangu.
Mi roho mbaya sijaanza hapa. Roho mbaya nimefukuzwa Zanzibar nilikuwa na roho mbaya. Nimefukuzwa Tanga nilikuwa na roho mbaya. Miezi yote mtukufu. Ukiniona mimi nafuturu usinifakamie fakamie vyakula vyangu ovyo ovyo. Jiangalie bwana mdogo. Mwenzio nimlisha viwembe. Katika ubwabwa nimekatakata viwembe, kabugia vilimkatakata utumbo mpaka leo utumbo wake kila akinywa maji anatoka maji tumboni pia pia kama anamwagilia maua. Ndio sembuse bado nimeanza na Albert Mount.
Baba una roho mbaya.
Sasa nikija na hiyo nyingine ndo nakukomesha kabisa. Hiki chungu cha 10 tu, sijui chungu cha 20 utakuwaje wewe. Mtoto wa kiume mmelo kama nini? Wewe unataka ligi na mimi? Tumeanzia nyumba ya huko, nyumba ya huko, unataka ligi na mimi. Wewe kila siku unataka ligi na mimi. Pumbavu wewe. Msitu wa kifaru usiwashe moto. Nitakuja kuzima tu, usichezi mimi. Na Albert Mulki, oh! Albert inasema baba. Kukuruka mwanangu kama bwana lao kilitesa mwenzio. Yaani kama una chuki na mwenzio hapo kilikomesha unaliangalia tu kama hivi.
Utumbo unakatika katika jamani, utumbo unakatika katika, maini hamna kitu jamani.
Wacho katika tutauchoreza supu sisi. Sisi tuna habari tena hapa, usije ukaletea ushahidi. Siku ya kwanza nimekuita kama hivi, nimekukaribisha, ulikuwa unapita huko katika ratiba yangu wala nini? Mwenyewe nataka kufuturu nikakuita njoo karibu ule. Mmeenda ndani mimi narudi, umepiga mpunyenye wangu fyu, umeulamba. Umeletea sahani nyeupe kama imeoshwa. Sasa leo ndo kiboko yako Albert Mulki inaongea. Baba chooni kule kumepigwa kufuli. Utatafuta pa kwenda. Mimi nina roho mbaya, kama ulikuwa unatafuta watu wenye roho mbaya, mimi nina roho mbaya. Tena wewe umekula tambi, umekula sehemu ambayo haina sumu sana. Huku ndo nimeweka Albert Mulki nyingi. Fukia. Mweu wewe, fukia. Hapa haijamblesi wala nini. Ninachofanya nakuepesha ushahidi kwa sababu tunakaa nyumba moja, hata mwenyewe utaonekana unakula kwako hapa. Yamekusibu mwenyewe. Ukae na umelo wako, toto la kiume. Una hata haya, hujui vibaya. Wewe mwanaume mwenzio nimeenda kuchukua chai tu, umefukia umefukia, hujui. Hatujali sisi. Unakukuluka kama nyoka kakatwa kichwa vile. Kukuluka hivyo hivyo. Maskini ya Mungu, mapovu yanamtoka kama mtu anafua vile. Albert Mulki! Albert Mulki! Choo naenda kuongeza sasa pesa zimeweka kufuli dogo lile, naenda kutia kufuli kubwa ukate hata kwa msumeno mbwa.
Hali hiyo ilimfanya mpaka sasa hivi tusimuone.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nakuahidi mimi sitorudia tena na wala sitoshika tena panga, sitomshikia mtu panga, na mtakuwa mtoto mwema kabisa.
Ndio hivyo, vitu vingine kawaida tu, kuchekwa kuchekwa, hiyo ndo utaratibu wenyewe wa maisha tuliozoea. Hata wewe mbona unawachekaga watu? Sasa kila mtu tena nikushuhudie mdogo wangu, mtu anakuja hapa na kutimua na panga na nashuhudia mdogo wangu nakuaje kwa ajili ya kumcheka eti utani. Hiyo kawaida tu, jafa hujaumbika.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nakuahidi tena kwa mara ya pili, sitorudia tena mimi kushika panga na wala kumkimbiza mwenzangu na panga kwa sababu ya kunitania.
Basi ndio hivyo, iwe hivyo yani.
Majirani wenzetu tumekuja na ujio wetu kuhusu maswala ya matatizo yetu. Huyu unayemwona hapa, huyu ni dada yangu, na yule Aliyempiga huyu ni kaka yetu mkubwa. Kwa tumeamua tuje kama vijana wenzetu, tukae chini tulimalize hili swala.
Kwa hiyo mlikuwa mnatakaje?
Lengo letu sisi ili swala liishe, tulimalize nyumbani, sio kule tena. Habari za kupelekana ofisini tukafishana sehemu nyingine tofauti na kwa sio vizuri, na kuja kuangalia sisi tupo hapa muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba tusamee sana jirani yetu.
Unajua ili swala hata mimi nilikuwa nanigonga kichwa sana, kwa sababu sisi tunaishi tu vizuri toka hapo zamani, hata wazee wetu hawajawahi kulumbana lumbana kama hivi. Lakini cha ajabu sisi leo tunafikia hatua tunaishi tu kama wanyama, tunagombana gombana tu pasipokuwa, yani matatizo madogo tunakuta tayari kila mtu hapa tunaishi kama kuogopana. Sasa hivi ishakuwa uadui. Hivi vitu havifai kabisa kwenye jamii. Sisi tunaelewana vizuri.
Sisi tumekuja kiundugu na ujio wetu na lengo letu ili jambo liweze kuisha. Kwa kumaliza kwetu tunahitaji wote manake wawe huru. Nyinyi huku muwe huru na kule kesi iwe huru. Kwa nachoomba tunahitaji huyu aende kule akafute kesi kule mahakamani ili mradi tuyamalize tofauti, tuishi kama zamani.
Sasa nikwambie kitu kimoja, au nikwambieni kitu kimoja. Kama mtakubaliana na sharti hilo, mimi naweza kusema mdogo wangu naweza nikamruhusu tu aende kule akafute kesi. Sisi tunaelewana,
Hilo sisi tunalifahamu sana na hatuna shaka.
lakini msije mkatuchezea mchezo, tutakuja kuonana wabaya.
Hilo halina shida. Sisi hapa ni majirani na tupo hapa muda mrefu. Tumeona kugombana sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunaomba utusamee sana ili swala liishe. Ila tunamwomba tu mdogo wako aende akafute ile kesi kule, ili kila kitu kiwe sawa.
Sele,
Naam kaka.
nadhani unasikia vizuri kinachoongelewa hapa.
Mimi nasema nimesikia, ila naomba kuuliza swali moja.
Ehe.
Mimi nitakapoenda kutoa huo, nitakapoenda kufuta kesi, meno yangu yatarudi?
Ehe.
Maana nimeng'oka meno, umeona?
Sele, habari za meno tena? Yaani bado unakumbuka meno tena? Maji yakimwagika hayazoleki mdogo wangu. Wewe tena sio kukumbuka meno. Wewe hapa sisi cha kufanya inabidi tujadili tu hili swala tunalimaliza vipi. Hata kama akifungwa yule jamaa, unadhani meno yako atarudi mdogo wangu? Meno hayarudi kamwe. Kilichoondoka kimeondoka. Hicho sasa na kidole kimekatwa kimeondoka. Haitarudi tena hiyo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nimeelewa ndugu zangu wote, nipo tayari kwenda kufuta hiyo kesi.
Tunashukuru sana. Tena tunashukuru sana kama tupo pamoja kwa hili. Tunashukuru sana kijana kwa kutusaidia. Maana sisi wanadamu tunabidi tuishi kwa amani.
Sawa,